Na ukitaka kujua thamani ya kila kitu, chukua mfano, Allah atulinde, meno ya mbele yatoke, halafu watu wote wacheke, hoyo, watacheka. Kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kikutoke. Chukua mfano, huwezi kujua thamani ya Tanzania, neema ya amani ya Tanzania mpaka itakapotoka. Allah tunamwomba atuepushe na balaa hilo. Majira kama haya haya, nyakati kama hizi, mpaka salatul Jumaa. Aliyetufikisha hapa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama na maendeleo. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. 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 Huyo ndio Muhammadu Rasulullah. Maendeleo yote unayoona duniani ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemleta duniani apate kuwa ni rahma. Ndugu zangu, katika maendeleo, Mtume na maendeleo, haiwezekani yakapatikana maendeleo, lazima kwanza yawepo mambo ambayo Mtume mwenyewe aliyasisitiza. Naanza mazungumzo yangu saa 5:20. Katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu ar-Riqaq, babu ma jaa fi ar-riqaq wa an la aisha al-akhirah illa aisha al-akhirah. Hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi al-Makki radiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, neema mbili watu wengi hawajui thamani yake, nikiwepo na mimi. Kathiru minan nas, wengi, ina maana wachache sana, ndio maana ya kathiru minan nas, ndio wanajua thamani hii ambayo ni nini? Asiha, afya, wal faragh, na kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Time is money, au sio Habib? Time is money. Utakapokuwa hukuutumia muda vizuri, unaharibu kila kitu, hata maendeleo hayatokuwepo. Ndio maana wanasema asiha tajun ala ruusi al-asiha la yaarifuna qimataha illa almarda. Afya ni taji ya ufalme imewekwa kichwani kwa watu ambao hawana matatizo ya kiafya. Wanaojua thamani ya afya ni watu gani? Wagonjwa. Na ukitaka kujua thamani ya kila kitu, chukua mfano, Allah atulinde, meno ya mbele yatoke, halafu watu wote wacheke, hoyo, watacheka. Sababu gani? Hakuna kitu. Sawa. Kuna mwalimu wetu Dr. Muhammad Eid Al-Juhani hafidhahullah, Jamia Islamia, alikuwa anatuambia sisi tunaosoma Madina kwamba tusipoteze muda kukaa miaka mingi alafu hatuendi kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia hunaka mathalun arabi yaqul, chukua hiyo mwanangu, kathratul misas yufqidu al-ihsasa, kathratul misas yufqidu al-ihsasa, kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kikutoke, mpaka kitakapotoka. Chukua mfano, huwezi kujua thamani ya Tanzania, neema ya amani ya Tanzania mpaka itakapotoka. Allah tunamwomba atuepushe na balaa hilo. Sasa Katika maendeleo, Mtume akasema neema mbili watu wengi hawazijui thamani yake, ni afya na kupata muda wa kufanya mambo yako. Na huwezi kupata muda wa kufanya mambo yako, lazima ipatikane kwanza. Msingi wa kwanza ni amani na utulivu. Na Mtume ameizungumza nini katika Sunanu Tirmidhi, kitabu Zuhdi, babu ma jaa fi sirr. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Rawahu Tirmidhi fi sunanihi fi kitabi Zuhd, babu ma jaa fi sirb. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka pale alipo yeye kama yeye ama wenzake wengine wapo salama, hapana vurugu, hapana matatizo. Mtume akasema muafan fi jasadihi, ima yeye mwenyewe ana afya au ndugu zake au familia yake. Indahu qutu yaumi, anacho chakula angalau hiyo alkasus. Kwa sababu kuna watu tunatembea, wallahi hata uwezo wa kununua alkasusi hana pesa. Huwezi kujua siri ya mtungi ni nini, aijuai ni nani? Kata. Na huwezi kujua thamani ya mtu kavaa hivi ndivyo vaa kanzu. Inawezekana nimevaa kanzu, mwili una upele, lakini hapo ukinitazama niko smart, shekhe kapendeza. Sasa muafan fi jasadi, ana afya nzuri. Mtume akasema ukiwa pahala ambapo pana amani, pana utulivu, lakini una afya yako, unacho angalau chakula kidogo. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya jumiat lahu dunya, yani amekusanyiwa utajiri wa dunia, bihadhafiriha bijawanibiha, yani umpewa utajiri wote, lazima umepewa utajiri wote. Hiyo ndio maana ni kwamba, kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maendeleo, ili maendeleo yawepo na yafanye kazi kama walivyotueleza wataalamu. Nilikuwa nasikiliza vitu anazungumza, yani ninajiona mi mshamba mshamba. Lugha ni kweli, lugha ina umuhimu sana. Ukienda India kama hujui Kihindi utashindwa hata kuomba maji. Jifunze Kihindi. Ukifika unaambia bai bai bai, pani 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 pani, tige tige, yani pani, lete maji, nishakunywa maji hapo. Bai bai bai, kana kana kana, jaldi jaldi, yani lete chakula haraka haraka, nishaondoa njaa, au sio Sheikh? Lugha, man taallama lughata qaumin amina min makrihim. Kwa hiyo lugha sawa. Ukienda Indonesia, apa kabar, apa kabar, alhamdulillah, tayari sawa. Lugha. Sasa tatizo ni kweli, baadhi yetu hasa vijana wana matatizo, yani wana ile istifzaz, yani kunyanyapaa lugha ya Kiingereza. Nitakupa mfano. Hija tumekwenda safari shekhe, tulikuwa na mmoja katika baadhi ya watu wakubwa katika grupu. Nilimuuliza wakati tupo Dubai Emirates pale, nikamwambia mbona nawaona wa raia wa nchi nyingi jirani ndio wapo katika hizo ndege, mbona simuoni Mtanzania? Kwa sababu hata wakizungumza kile Kiswahili unamjua kabisa kwamba huyu ni jirani yetu. Tatizo wa Tanzania tuna kichefuchefu na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo jirani zetu wanachukua ajira katika nchi za Emirates na katika nchi za Gulf because English language, you have to talk my friend. The language is money. The language is your future. Lugha ni hela na lugha ni mustakbali wako. Hata ukienda Kigoma ukimkuta mtu wa Kigoma anaambia mwakeye mwakeye, mulimo tulimo, asha ye Mungu ngohano, we kijana njoo hapa, tayari ushapata chakula. Sasa sijui ukienda huko Kwa Sheikh Mbwera sijui utasemaje sasa, unaona, sijui, lakini ni kwamba lugha. Lakini Sheikh ameomba kitu kimoja kwamba tuandae walimu wa madrasa ili watoke kule waliko waje hapa. Tatizo ni moja, namuomba Allah shahid, najua hawa wanarusha live. Katika watu ambao hawana thamani katika umma wa Kiislamu ni walimu wa madrasa. Naomba hiyo Watanzania Waislamu wote wa mind na wale sumu wafe. Walimu wa madrasa hawana thamani. Na walimu wa madrasa, shekhe, unajua wanazeeka mapema, kwa sababu mwalimu wa madrasa mara ya mwisho kula chipsi inawezekana baada ya miezi. Kuna wengine hapa baada ya kupiga piga mpunga kama huu hapa, hao unaona hawatopata mpunga pengine mpaka wapige chobingo fulani wa mahindi same ndio wanakwenda. Lakini walimu wa madrasa na hao maimam na waadhini, ukiwaona tu unasema Allahumma ighfir lahum warhamhum, qalu, wamekwisha. Sasa shekhe, ni kweli mimi naungana mkono, hilo ni sahihi, lakini tunaweza tukampata mtaalamu kama wewe, lakini wale tutakaowaita wale pale just per day, just 5 hours, 2 hours maji, angalau wakitoka pale watoke na pocket money ya 5,000, sawa, 10,000 ambaye itamsaidia katika kurudi nyumbani. Wako wapi sasa? Bila kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba, kwa hiyo ni mtume na maendeleo. Kwa hiyo maendeleo, amani, amani. Shekhe, mwaka juzi, miaka mitatu iliyopita nilialikwa South Africa. South Africa ni mji ambao kuna mabingwa wenye uprofesa wa kabali, wanakaba sana sana, lakini ni nchi nzuri sana, wanakaba sana kabali. Maana kuna kabali ya South Africa ya hapa, ukipigwa hapa unajua kwamba huyu ni raia wa Afrika wapi. Alafu kuna kabali hii hapa, hii kabali ukipigwa inaitwa oya, utaniua mwanangu, basi unamjua huyu ni nani? Mbongo. Na ukipigwa hii lazima useme qalu, maanake ukiachiwa namna hii basi watu wanakupeleka monchwari tu, sawa. Sasa Afrika Kusini kwa wale ambao wamefika, ikifika saa 9 saa 10, wallahi watu wote wanarudi nyumbani kukaa. Hii inajulikana, yote alifika Afrika Kusini. Nimekwenda Durban, Johannesburg, Cape Town, Rustenburg, nilikwenda kwenda na kurudi kwa ajili ya kufanya darsa. Amani ya nafsi hakuna. Hata kama unanunua kitu Afrika Kusini unatoka, si huko hapa mimi naweza nikatoa pochi nene nikaanza kuzihesabu Sheikh. Afrika Kusini hilo kosa. Yaani unafanya namna hiyo, kuna kamera namna hiyo zinakuangalia za watu kule nje. Sasa akitokea yule mfanyabiashara pale ambao unafanya naye muamala, ambia, oh my friend, where you come from? From Tanzania, Dar es Salaam. Oh, please come here. Unajificha nyuma huku, unatoa change unampa. Ni hatari. Lakini sisi hapa Tanzania, wallahi nakwenda kusali salatul fajiri pale msikiti wa Istiqama Magomeni Kagera pale saa 11 chipsi zinauzwa, na watu wameanza kuuza chipsi tangu maghrib. Ni sababu ya nini? Amani. Unatembea jangwani kwenda Mapipa kuja au ni sababu ya nini? Amani. Tena una chati na simu, ni sababu ya nini? Neema ya amani. Neema ya amani ni hatari sana. Kuna sehemu moja Afrika Kusini zimeandikwa kabisa, please don't stop, please don't, yani inatembea maandishi please don't stop, don't stop. Ni hatari. Lakini sisi tuna neema ya amani. Hivi mnafahamu kuna wananchi wengi wa nchi jirani za Afrika ambako kuna vurugu wapo hapa. Sheikh Singa ameitaja Sudani. Sheikh, unakumbuka mwaka ule tuliokwenda? Wallahi mara ya pili mimi nilikwenda, mara ya tatu nilikwenda. Yani Sudani ilikuwa ni neema. Wallahi ni neema. Sudani unatembea barabarani, kuna mitungi imewekwa ya maji ya kunywa barabarani na vikombe, na wananchi wenyewe wameshajua unakunywa maji, ukimaliza kikombe unakunguta, unaweka pale. Bongo mwanangu, ukiweka ukuti, watu watala na mtungi na kikombe. Lakini wallahi Sudani walikuwa na neema hii, lakini neema hii haipo tena. Sababu ya nini? Neema imeondoka. Kwa hiyo ni kwamba Mtume Muhammad amesema sallallahu alaihi wasallam, Aminan fi sirbihi, amani. Nikizungumza namna hii naweza nikaonekana Sheikh Rusaganya kapewa mzigo, ndio maana kaitwa na Sheikh Mziwanda. Hata ukimuuliza Ibilisi atakwambia hata jelo sijapewa mwanangu. Mtu yoyote wa CCM, because mimi sio mtu, mimi natembea kichawa chawa na kivyangu vyangu tu. Mimi ni mtu wa ndondo. Mimi ni mtu wa ndondo tu. Sawa? Mimi ni mtu wa ndondo day work. Bana njoo hapa, navaa jezi, hata kama zipo kusijafunga napiga qala taala qala, nikimaliza alhamdulillah inna Allah ya'muru bil adl, naondoka. Sawa? Sawa. Sasa mimi ningewaomba vijana nyinyi, chukueni mambo mawili kutoka kwa wanachuoni hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na maendeleo. Tujitahidi kufata yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Mwishoni Mtume anasema katika Sunan Tirmidhi, babu tawakkul ala Allah, kitabu Zuhud, Umar ibn Khattab ibn Nufail al-Adawi radhiyallahu anhu anasema qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa qala ahlu al-ilm khaliya al-butun wa taruhu bitana. Kama mngelimtegemea, lau harfun yufidu taqlil, angalau kidogo mngelimtegemea, yani ukawa si mcha Mungu sana kiasi hicho kama kina Abubakar masahaba, yani kidogo tu kidogo kwa mtegemea Mwenyezi Mungu, basi Allah angekupeni riziki, angekuongezeni kipato na maendeleo kama anavyompa ndege. Ndege anatoka nyumbani kwenye kiota, Kigoma tunasema chicha, Kigoma sisi tunasema chicha. Anatoka kwenye kiota ndege, hana kitu, anakwenda kuhangaika. Na kwa nini ndege anatoka? Baada ya kuwa pale anapotoka mpaka kuhangaika ndege kuna nini? Kuna amani. Tumeelewana vizuri? Kuna amani, na akirudi ameshiba. Kwa hiyo tubadilike. Lakini mtu wa kwanza anayetakiwa kusimamia amani na maendeleo ni nani? Muislamu. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameshatuelekeza ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema, hii ni neema. Tupo hapa tunakumbushana, na hivi sasa kuna watu wanatuangalia live, na unasikia shekhe, tutazungumza maneno mengi, kila atakayepata atazungumza lake, lakini mjiandae kwamba kuna watu watakomenti, watatutukana. Shekhe, usijali, hata mitume wa Mungu walitukanwa. Si Mtume Musa aliambiwa ni Adara na Busha? Naam, hadithu sahihi katika Bukhari, innahu Adar, Musa na Busha. Kumbe hana busha, hakuna busha, maskini wamemsingizia tu. Lakini mimi na wewe shekhe tunaitwa nini? Shekhe Ubaba, Sheikh Makanzu, Sheikh Mandevu. Mashehe kwa kupenda wali mweupe. Tumewakosea nini? Nasema maustadhi wa madrasa kwa kupenda hela. Kuanzia hapa mpaka huko. Eti nani asiyopenda hela? Nani asiyopenda hela? Hakuna. Mimi mwenyewe na mind hela. Ndio maana daladala moja Al-Habib imeandikwa shehe naye apewe. Ushaiona? Na daladala nyingine imeandikwa hela haina shehe. Hela haina shehe. Ina maana hata shehe ana nini? Ana mind hela. Sawa. Na ukitaka kujua kwamba hela ni hatari, mtafute chizi. Wale chukua farujoni. Sheikh, unajua farujoni? Bukutano ndio utajua farujoni. Sawa, uchukua farujoni, alafu unachukua na shilingi 100. Zote ziweke hapa, mpe yule chizi. Atakwambia hii nini? Hii anataka farujoni hii, lakini haitaki. Hiyo ni hela hiyo. Sawa? Hiyo ni hela. Kwa hiyo ni kwamba lazima tumuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wallahi mimi ninajua thamani ya Tanzania kwa sababu nimeshatembea sehemu ambazo ni hatari. Sawa? Sehemu ambazo ni hatari. Shekhe, umetupa kitu kingine pamoja na Sheikh Singa. Mimi nimeshakwenda kwa Israeli kule mara mbili.
Kwa hiyo Waisraeli nawajua tabia zao na ninajua nini kinachoendelea. Mimi nimeshakwenda nimeyaona. Jordan nini walichokifanya? Lugha yao ni Kiarabu, lakini wamefungua vyuo, wanafundisha Kichina, Kijerumani, Kiingereza na Kikorea, na kuna watalii wengi sana pale Ashabul Kahf. Kuna watu wanakwenda si Waislamu, wanakwenda kule alikozikwa Jaafar ibn Abi Talib na Abdullah ibn Rawaha, wanakwenda kule. Sawa. Ukienda Israeli, ukiacha hicho Kiarabu, wanafundisha lugha zote. Sasa na sisi tubadilike Tanzania. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi ninasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na maendeleo, lakini ujumbe wa mwisho ninasema from now we have to change. Assalamu alaikum.